Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Nchi hii sasa, Mheshimiwa Mbunge, kila taasisi imekuwa kama polisi. Tumetoka kuongea hapo, unaona maofisa wa wizara wanaanza kutembea na rula kupima samaki. Sasa dagaa utapima kwa rula gani? Inabidi watutengenezee rula za kupimia dagaa. BASATA nao hawako nyuma. Kila taasisi imegeuka kuwa kama polisi, kazi ni kamata, fungia, sijui nini. Mheshimiwa, mimi jana wamefungia nyimbo yangu 9 inaitwa, wakati nyimbo hata sijaitoa, upambe huo.
Declare interest kwanza Mheshimiwa.
Na pia ni msanii nguli wa hip hop Afrika na duniani, na ndio nilikotokea. Na mimi nimetoa mchango mkubwa sana katika sanaa ya muziki wa kizazi kipya Bongo Flava mpaka hapa ilipofikia, na hilo wanatakiwa serikali litambue sana na isikilize sana tunapozungumzia masuala ya wasanii na namna inavyotengeneza ajira. Sasa wewe unafungia nyimbo ambayo mimi sijatoa, nyimbo imeliki katika industry ya music, kuliki kupo. Mimi najiandaa kushuti video, nyimbo imeliki, BASATA hawajaniita kunihoji, pengine ndio nilikuwa nawapelekea hiyo nyimbo waisikilize. Wao wanatoa tu statement, wanafungia nyimbo ya msanii wakati hawajawahi hata kuingia studio hata siku moja, hawajui hata mihangaiko ya studio, hawajui hata gharama, wanakurupuka tu kufungia. Tumeijenga hii sanaa miaka mingi mpaka imekuwa ajira. Wanataka sisi wote tuimbe mapenzi. Sisi wote, sio kila mtu lazima aimbe mapenzi. Sisi tunaimba masuala ya kijamii.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Sisi tunaimba masuala ya kijamii.
Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, pokea taarifa ya Mheshimiwa Shonza.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa mzungumzaji kakaangu Joseph Mbilinyi kwamba anachozungumza hapa bungeni sio sahihi, kwa sababu akisema kwamba amefungiwa nyimbo, wimbo ambao umeliki. Sasa wimbo unaliki vipi? Kwa sababu kama wimbo ungekuwa hujautoa, sasa hivi wimbo upo kwenye mitandao na hata hapa mimi nilipo mashairi ya wimbo ninayo, lakini kama haitoshi, katika bunge hili mmekuwa mkilalamika kwamba BASATA wanafungia nyimbo bila kuwapa taarifa, lakini tumeshatoa statement kwamba kwa msanii yoyote anayetoa wimbo, cha kwanza anapaswa apeleke mashairi yake BASATA yahakikiwe kwanza. Sasa kama Mheshimiwa Sugu umetoa wimbo ambao BASATA hawajaupitisha, alafu leo unakuja unalalamika kwamba wimbo umefungiwa wakati wimbo upo kwenye mitandao na mimi ninayo na mashairi yake hapa ninayo. Kwa hiyo kosa si la kwetu, kosa ni la kwako kuto kufuata sheria, na ndio maana hata statement ambayo imetoa iko very clear kwamba wimbo una makosa mawili. Kosa la kwanza umetumia maneno ya uchochezi, lakini kosa la pili haujafuata sheria. Sheria mojawapo ni kwamba kabla msanii hajatoa wimbo lazima apeleke mashairi yake BASATA yahakikiwe. Asante Mheshimiwa.
Taarifa hiyo Mheshimiwa Mbilinyi.
Kama alivyosema mimi ni kaka yake. Kwanza naomba mlinde muda wangu. Ningempiga lakini kwa hali ya dada yangu naomba nimwache. Tumsubiri mjomba. Sitampiga, nitamheshimu. Ila tunachomwambia mimi sio Roma wala mimi sio Diamond. Naiburuza BASATA mahakamani kwa swala hili, na ndo mtajua namna gani inatakiwa nchi iendeleshwe kwa kufuata utawala bora na sheria. Nimeshakwambia nyimbo imevuja. Nyimbo sijaitoa rasmi. Wimbo. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, unalielewa swala hili. Wimbo umevuja, kwa hiyo BASATA mimi nawasiliana na mawakili wangu 6 ili niwaburuze BASATA mahakamani, ndio watanyoka, waache kuchezea kazi za wasanii. Huyo dadangu Shonza mwenyewe hajawahi kuingia hata studio kurekodi, alafu unakuja unafungia nyimbo za watu kiholela. Mheshimiwa Spika, nikiachana na hayo, ujumbe umeshafika. Niombe tu Mheshimiwa Waziri, tuondoe siasa kwenye masuala ya uchumi na biashara. Nikitangaza interest, mimi pia ni mfanyabiashara mchanga ninayeanza,
Malizia Mheshimiwa.
lakini Mheshimiwa Spika, toka nimeanza ka biashara kangu, wa jamaa wameingiza siasa, mara sijui TRA wamefanya nini, wanakuja wanakuta clear, wanaenda sijui kwenye taasisi gani, wanakuja wanakuta clear. Mwisho RICO, afisa usalama wa taifa mkoa, Anaenda benki iliyonikopesha kuhoji, kucheki, anakuta kweli mimi nimekopeshwa. Anauliza, toka lini mmeanza kukopesha wapinzani? Jamaa akamwambia sisi hatujaja, Joseph Mbilinyi mkurugenzi wa kampuni fulani hajaja hapa kama mbunge, hajaja hapa kama mwanasiasa, amekuja hapa kama mfanyabiashara na mpaka sasa hivi analipa marejesho yake vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mpango, tuache kutumia TRA, tuache kutumia taasisi zingine kudiscourage wafanyabiashara wachanga kama sisi. Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.